Yo ebwana, habari bado zinaendelea kuhusiana na huyu mwanadada ambaye anajulikana kama vile Margaret Nduta, anatokea maeneo ya Kenya na kuna mahali anapokaa kunajulikana kama vile Murang'a bwana. Ni yule yule dada aliyeshikwa na mihadarati kwa jina la cocaine maeneo ya Vietnam kule, na kama kawaida unavyojua Vietnam ni nchi yenye vita na nchi yenye vurugu na iko na sheria ngumu. Yaani ukishikwa na mihadarati kama vile cocaine, wasioelewa cocaine mtazamaji, ni madawa ya kulevya. Kama umeshikwa na madawa ya kulevya, basi hawana adabu nyingine, adabu yao ni ile ile tu, kifo. Unahukumiwa kifo, unapewa chakula cha mwisho, alafu unawekwa kwa kiti, kuna kama kitanda fulani unalazwa pale, unafungwa miguu, mikono, alafu baadaye unabanwa shingo na unakufa pale. Siku hizi mtazamaji, hakuna tena eti mambo unashikwa unafungwa kwenye kamba alafu unavutwa kwa juu, hamna mambo hayo. Sasa hivi wanakuwa kidijitali. E bwana, maeneo ya Vietnam sio ya kuchezea. Sasa twende moja kwa moja nikupe full story ya huyu dada. Bado watu wa Kenya wanafanya jitihada za kumwokoa huyu dada aliyeshikwa na mihadarati kule Vietnam. Sababu sasa mambo yamezidi kuchemka na hali imezidi kuwa ngumu sasa. Sababu Nduta alishikwa na madawa kule na hali ya kule, sheria za kule ni ngumu sana. Sasa hapa mtazamaji, ni serikali ya Kenya iweze kuwasiliana na serikali ya Vietnam, lakini tayari serikali ya Kenya iliweza kuwasiliana na serikali ya Vietnam, lakini mambo hayajakuwa mazuri bado, sababu serikali ya Vietnam ambayo ni rais wao aliweza kukataa kwa kusema kwamba mimi mwenyewe ni rais, lakini siwezi kupingana na sheria. Hizi sheria zimewekwa na mimi nikianza kusamehe itakuwa ni kama nazikiuka. Sasa kesho kutakuja mwingine hivyo hivyo, itabidi nimsamehe. Sasa sidhani kama nitaelewana na hayo mambo yenu ya kumsamehe huyu mwanadada wenu. Bwana, mnaona sasa alichojibu rais wa Vietnam. Anasema serikali ya Kenya imejaribu kumwomba msamaha, lakini yeye anasema kwamba akisamehe basi itakuwa ni kama anazikiuka zile sheria za Vietnam, sababu hata yeye mwenyewe ni raia, ni rais, lakini pia ni raia wa Vietnam. Kwa hivyo anaheshimu sana sheria hizo, sheria zimewekwa kwa ajili ya kufuatwa, kwa sababu anapomsamehe Nduta basi itakuwa anazivunja sheria hizi. Sasa hiyo ni simu ya kwanza aliweza kuikataa huyu Mr. President kutoka maeneo ya Vietnam. Sasa mambo yakawa ni magumu mno, jitihada bado zikawa zinaendelea za Wakenya kumwokoa Nduta, lakini mambo yanazidi kuvurugika, sababu kesi ya Nduta ni kesi ambayo ni kubwa mno. Baada ya kuona simu ya rais imekataa, ikabidi rais mstaafu ambaye ndo rais mstaafu wa Kenya ambaye yuko hai sahi aliweza kuchukua simu na kumpigia moja kwa moja yule rais wa Vietnam. Baada ya kumpigia naye aliweza kuongea naye na wakaweza kuelewana. Wakaweza kuelewana ya kwamba Nduta sasa hivi atakwenda kuachiliwa, lakini kwa dhamana ya pesa nyingi sana inahitajika serikali hii ya Kenya iweze kutoa kwenye kuwapa serikali ya Kivietnam. Na iwapo atatolewa kule basi asiwahi kanyaga tena maeneo ya Vietnam. Alafu sijui huyu mwanadada alifikaje Vietnam, sababu ukiangalia story yake inakwambia kwamba huyu mwanadada alikuwa na mpango wa kusafiri. Kusafiri kwake alikuwa anaenda Uarabuni, lakini sijui kwa nini ama sijui iliendaje hadi akafikishwa maeneo ya Vietnam. Kuna kizungumkuti hapa katikati kiliweza kukorogwa, lakini tutaweza kukijua. Sasa hivi kuna inaitwaje hope kwa Kiswahili mtazamaji, yani kuna uwezekano kidogo, yani kuna kamwangaza kidogo ambao tunaona huyu Margaret Nduta mkazi wa Kenya ama raia wa Kenya anaweza akaachiliwa. Hii ni baada ya simu ya pili kupigwa kwenye rais, kupigwa kwa rais wa Vietnam, na baada ya kuelewana akaweza kutaka bondi ya, yani akaweza kutaka pesa, fidia pesa nyingi sana ili aweze kumwachilia raia wao. Unajua mtazamaji, yule raia wa Kenya bado hajanyongwa kwa sababu sio raia wao, lakini wangempata ni raia wa Vietnam akiwa na madawa ya kulevya, mtazamaji, hapa hata hakungekuwa na stori nyingi, ingekuwa nasikia tu raia yule alinyongwa kitambo na raia yule alinyongwa zamani. Lakini kwa sasa hivi unajua serikali ikiwa raia sio wako, hauna, yani hauwezi kumfanya kitu huwezi kumnyonga ama kumuua bila sheria kufata mkondo wake. Lazima mfate sheria mpaka pale mtakapoona kweli hapa sheria imefuata mkondo wake, ndo raia yule anaweza kuhukumiwa kifo. Nakwambia mpaka sasa yule Margaret Nduta ambaye ndo raia wa Kenya akiwa kule Vietnam alishikwa na madawa kulevya, lakini amewekwa gerezani mwaka mmoja mpaka sasa. Aliwekwa gerezani mwaka wa 2024 mpaka sasa hii 2025 mtazamaji. Tena mwanzo mwanzo na mpaka sasa tuko mwezi wa tatu wa 2024. Margaret Nduta amekaa tu gerezani akisikizia kesi itaendaje, mtazamaji. Mtazamaji, sasa hivi tunatarajia kusikia ni jambo gani ambalo huyu kiongozi wa Vietnam ama rais wa Vietnam atakuja kutueleza, kama atawapatia kama atamtoa mtu yule raia wa Kenya ama atazidi kukaa nao. Zidi kufuatilia matukio haya na zidi kukuelekea vile ambavyo imetokea. Si nilikwambia hapa nakupa habari za kote, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe Vietnam, mimi ninakuwekea sasa hivi. Zidi kufuatilia. Hii ni part 2. Part 1 nimekuelezea tayari, alafu hii ni part 2. Sasa utakuwa unafuatilia part 3 kwa ajili ya kujua zaidi kesi inaendaje. Hapa niko na wewe bumper to bumper mpaka tuweze kujua Vietnam na Wakenya kunaendaje, kwa sababu tukisema ni kivita, basi Vietnam wanawazidi wa Kenya nambari, na kama kawaida Vietnam wamezoea vita vita. Wamezoea vita vita. Mkumbuke Rambo, Rambo anatokea maeneo ya Vietnam mtazamaji. Sasa kama humjui Rambo, kama unamjua Rambo nadhani utakuwa unajua balaa lake. Na huwa sijui ni kwa, na huwa wanatembea wengi wengi, ndio maana wanaitwa ma Vietnamese. Bwana azidi kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV, nazidi kukujulisha ukweli wote ambao unazidi kuendelea baina ya Nduta na serikali ya Vietnam na serikali ya Kenya.